Online Media.
Hii ni the update ya Moro Online Media. Kubwa leo ni jeshi la polisi mkoani Morogoro limefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 18 wa makosa mbalimbali, vifaa tiba pamoja na madawa. Akizungumza na waandishi wa habari leo hii, Kamanda Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kukamatwa kwa watuhumiwa hao na kutoa ufafanuzi kuhusiana na swala hilo.
Katika misako ambayo tunaendelea kuifanya na doria, tumefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 18 wa makosa mbalimbali pamoja na vifaa tiba na madawa aina mbalimbali ya binadamu, simu aina mbalimbali 25, nati 707 za mataaluma ya reli, bangi viroba 4, bangi debe 4, bangi kilogramu 2, bangi puli 6, kete 631 za bangi na pikipiki moja aina ya Haojue yenye namba za usajili MS 716 CKE ambayo ilikuwa inasafirisha bangi. Lakini katika kazi hizo za kimisako na taarifa mbalimbali tunazopata kwa wananchi, tumefanikiwa pia kukamata gari moja aina ya Toyota Harrier nyeupe ambayo pia imehusika katika matukio ya kihalifu kama ambavyo nitakwenda kufafanua. Tukio la kwanza katika misako hii ni kupatikana na vifaa vya tiba bila kibali. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 6 za mchana huko katika kitongoji cha Minjenja ambacho kiko wilaya ya Gairo mkoa wa Morogoro, mtu mmoja ambaye anaitwa Daniel Nelson ana umri wa miaka 28, mkulima mkazi wa kijiji hicho, alikuwa amekamatwa kuhusiana na tuhuma za kumtorosha binti ambaye anaishi na wazazi wake. Sasa baada ya kuwa amekamatwa, ililazimika kufanyiwa upekuzi kama ulivyo utaratibu wetu wa kazi za polisi. Katika upekuzi huo aliweza kukutwa na madawa mbalimbali na vifaa tiba ambavyo alikuwa anavimiliki pasipo uhalali. Vifaa alivyokutwa navyo ni kanula MVA set tube, stethoscope, B machine, clinical coat, metal tray, myosizer na vifaa vingine mbalimbali ambavyo kama nilivyosema vyote hivyo alikuwa anavimiliki pasipokuwa na kibali. Sasa taarifa ambazo pia tunazo na tunaendelea kuzifanyia uchunguzi ni kwamba kijana huyu amekuwa pia akitoa huduma za kitabibu nyumbani kwake pasipokuwa na vibali. Sasa amekamatwa, anahojiwa na utaratibu wa kisheria ukikamilika ataweza kufikishwa mahakamani. Lakini pia tumeendelea na kushughulikia matukio mbalimbali ya kihalifu ambapo siku ya tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 9 mchana alasiri, askari wetu wakiwa doria walifanya misako na wakapokea taarifa za kuwepo kwa mwanamke ambaye ni mwizi maarufu, mwizi sugu wa simu za mkononi. Askari wetu mara kupata taarifa hizo walianza kumfuatilia mwanamke huyo. Mwanamke huyo anaitwa Sofia Peter, ana umri wa miaka 33, mkazi wa Riverside Ubungo, Dar es Salaam. Aliweza kupatikana maeneo ya Kingolwira akiwa tayari amepanda basi la Adventure ambalo wakati huo lilikuwa likitokea Dodoma kuelekea Dar es Salaam. Alipokamatwa aliweza kukutwa na simu aina mbalimbali 25 za mkononi. Na wakati askari wetu anamkamata, mwanamke huyo alitaka kuruka kwenye basi kukimbia, lakini askari wetu wakisaidiana na wananchi waliweza kumdhibiti. Kati ya simu hizo, baada ya kuhojiwa, ilibainika kwamba simu 4 ameziiba Mbeya, simu 11 ameziiba Iringa, simu 10 tofauti tofauti ameziiba katika mkoa wa Morogoro. Mbinu ambayo anatumia mwanamke huyo kufanya matukio ya kihalifu, anakwenda kwenye studio mbalimbali katika mikoa hiyo, zikiwepo studio za mkoani kwetu hapa Morogoro na studio za kupigia picha. Anatafuta wasichana wasiopungua 10 kulingana na idadi ya simu anazotaka kuiba, wasichana ambao wana simu nzuri, smartphone.
Anawadanganya kwamba yeye anapiga picha kwenye hizo studio kwa ajili ya kupeleka kwenye matangazo kwa ajili ya biashara. Matangazo ambayo anapenda kutumia ni matangazo ya sabuni hizi, sabuni na mafuta ya kula. Akishapata wasichana hao, anaondoka nao mpaka wanapokuwa kwenye hizo studio, anawaambia kwamba twende tukanunue nguo kwa ajili ya kufanya hiyo shooting. Wanapoingia kwenye duka na kuanza kujaribu hizo nguo, ndipo anapata nafasi sasa ya kukomba zile simu zao zote wanazokuwa wamezishika na kuondoka nazo. Sasa hiyo ndio mbinu ambayo amekuwa akitumia huyo binti na kuweza kujipatia simu nyingi kiasi hicho kwa njia za wizi. Sasa mbinu hii ambayo alikuwa anatumia imeweza kubainika na hatimaye kuweza kukamatwa. Sasa kwa hapa kwetu ameendelea kuhojiwa na hatua za kumfikisha mahakamani kuhusiana na matukio hayo mbalimbali aliyofanya zinafanyika. Lakini sambamba na hilo, uchunguzi unafanyika tukiwashirikisha wenzetu wa mikoa ya Iringa na Mbeya ambapo pia amefanya uhalifu wa aina hiyo. Lakini pia tumeendelea kushughulikia matukio yanayojitokeza kwenye miradi mikubwa inayoendelea katika mkoa wetu. Tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 5 asubuhi huku katika stesheni ya reli ya kati ndani ya manispaa Morogoro kwenye karakana ya kampuni ya Kichina iitwayo CCECC ambayo inasimamia ukarabati wa reli ya kati, alikamatwa mtu mmoja ambaye anaitwa Mohamed Juma Maganga mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Tungi, mlinzi wa eneo hilo wa kampuni ya Cops Security inayohusika kufanya ulinzi wa mradi wa ukarabati wa reli hiyo ya kati. Alikutwa katika karakana hiyo ya Kingolwira akifungua nati za reli hiyo. Baada kuwa sasa amepatikana, amekutwa anafungua nati, alikamatwa mara moja na upekuzi ukaenda kufanyika nyumbani kwake. Katika upekuzi nyumbani kwake ambapo ni mtaa wa Tungi ndani ya manispaa ya Morogoro, aliweza kupatikana akiwa na nati 707 za mataaluma ya reli yenye uzito wa kilogramu 75 zikiwa zimefungwa kwenye viroba vitatu. Nati hizo ni mali ya shirika la reli Tanzania na zinatumika kwa ajili ya kufunga mataaluma ya reli kwenye ukarabati wa reli unaoendelea wa reli ya kati. Mtuhumiwa huyo anaendelea kuhojiwa na uchunguzi utakapopatikana, uchunguzi utakapokamilika atafikishwa mahakamani. Lakini pia kama nilivyosema hapo awali, tumekuwa na mafanikio katika ukamataji wa bangi. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 4 tuliweza maeneo ya ng'ambo ya reli kijiji na kata ya Kisaki huko Bwakila wilaya na mkoa wa Morogoro, askari wetu akiwa doria waliweza kumkamata mtu mmoja aitwaye Yasini Saidi mkazi wa Kisaki Kituoni akiwa na kete 98 za bangi. Lakini pia alikuwa akivuta akiwa na wenzake. Zaidi ya kuwa na kiasi cha bangi pia alikutwa anavuta. Kwa hiyo mtu huyo amekamatwa na wenzake waliokimbia wanatafutwa, atafikishwa mahakamani. Lakini tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka huu saa 12 jioni huko maeneo ya Msamvu kata ya Mwembesongwa ndani ya manispaa Morogoro, askari wetu pia wakiwa maeneo ya doria walifanikiwa kumkamata Tiko Ismail miaka 38, mkulima mkazi wa Chalinze mkoa wa Pwani, akiwa na begi jeusi mgongoni na ndani yake alikuwa amehifadhi bangi debe moja kwenye mifuko ile wanabeba kwa nyuma. Naye anahojiwa atafikishwa mahakamani. Tarehe 20 tena mwezi wa 3 mwaka huu maeneo ya Majungu kijiji cha Makuyu kata ya Mvomero wilaya ya Mvomero, askari wetu pia waliweza kumkamata mwanamke mmoja anaitwa Mwanahamisi Ramadhani miaka 34 akiwa na bangi kete 101 na puli 6 zikiwa zimefungwa kwenye gazeti zikiwa juu ya meza chumbani kwake. Naye huyu anahojiwa kuhusiana na tukio hilo. Tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 3 za usiku maeneo ya kituo cha mafuta cha Orex Maeneo ya Msamvu, kata ya Mwembesongwa, mkoa wa Morogoro, askari wetu pia wakiwa doria walifanikiwa kukamata gari namba T 504 DPN Mitsubishi Coaster ikiwa inasafirisha viroba viwili vya bangi vikiwa vimehifadhiwa ndani ya mabegi mawili meusi. Watuhumiwa waliokamatwa hao ni Hamisi Ali miaka 24 mkazi wa Mvomero, William Wilson miaka 42 mkazi wa Kibaha, Juma Salum miaka 39 kondakta wa gari mkazi wa Kibaha, Shabani Mohamed miaka 21 mkazi wa Mlali Mvomero. Watuhumiwa hawa wanahojiwa na hatua za kuwafikisha mahakamani zinafanyika. Kwa hiyo hao wote kama nilivyosema wameweza kukamatwa na kiasi hicho cha bangi kufuatia misako mikali inayoendelea kufanywa na jeshi la polisi katika mkoa wetu wa Morogoro.
Mbali na hilo, Kamanda Mutafungwa ametoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za kihalifu.
Katika tukio hili nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro, hususan mabinti ambao wanadanganywa katika sura hiyo, waache kuingia katika mitego ya aina hiyo, kwa sababu wako matapeli wa aina hiyo. Wachukue tahadhari.
Ilikuwa ni the update ya Moro Online Media. Usisahau kusubscribe. Jina langu naitwa William George.